Ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shaitani anakuja kwenu nyie, anachokifanya anatisha, anawatisheni ufakiri, anawaambieni ukisipofanya hivi, usipotaamal na hivi, ukacheza kamari, maisha yako wewe yatakuwa magumu. Usipokwenda kuchukua mikopo ya riba, wewe utaishi vipi? Ukitoa zaka yako kama vile Mwenyezi Mungu anavyotaka, wewe utafakarika. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha, anawatisheni na ufakiri. Sio kama nyie ni mafakiri, mali mnazo, kiti unacho, uwezo unao, lakini anachokuja nacho sheitani anakuwekea mashrui yake, hatua zake anakuwekea mbele, anakuambia ukifanya hili kitachotokea kwako wewe ni kupata ufakiri. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra, haishii hapo tu, wayamurukum bil fahsha, na anawaamrisheni kuyaendea machafu. Ukenda kwenye Qur'anul Karim katika aya nyingine katika Suratul Baqara hivyo hivyo Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kafa, enyi mliamini ingieni kwenye Uislamu, lakini wakati mwauingia huu Uislamu ingieni kwa ujumla, msichague sheria hizi twazifanya, hizi hatuzifanyi. Kisha Mwenyezi Mungu anamalizia aya hii anasema wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Wakati mmeingia kwenye Uislamu, umeukubali Uislamu ndio dini yako ya kweli, ingia moja kwa moja, usizichague sheria. Kisha Mwenyezi Mungu anaimaliza aya hii anasema wala tattabi'u khutuwati shaitan, msizifate hatua za shaitani. Shaitani ni adui kwenu nyie, adui huyu ni aliyekuwa wazi kabisa. Mwanachuoni mkubwa Sufyan Thauri ana maneno yake anasema, laisa lishaitan silahun, shaitani hana silaha ambao silaha hiyo ni angamivu, kama vile silaha ya kumtisha binadamu na ufakiri na kumtisha na binadamu kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akimtisha nayo, kinachofuata kwake yeye yule binadamu akishetishwa, muni alhaq, ana kuwa hawezi tena kuifahamu haki, haimfikii haki. Watakallama bilhawa, na anazungumza na matamanio yake. Wadhanna billahi, kisha anamdhania Mwenyezi Mungu dhanna saw, madhana yaliyokuwa mabaya kabisa. Ukenda kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya ya surati Nur, Mwenyezi Mungu anatuambia ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan, enyi ambao kwamba mmeamini msizifate hatua za shaitani. Waman yattabi, na yoyote ambaye kwamba atakayefuata hatua za shaitani atambue haya yafuatayo: shaitani fa innahu ya'muru bilfahshai wal munkar, anaamrisha machafu na mambo ambayo kwamba hayakubaliki. Unaokuta leo vijana wa Kiislamu wana uwezo wa kutaka uwezo wa kuoa, ana kila kitu, lakini sheitani anakuja anamtisha na ufakiri, anamtisha na mambo ya ndoa, anakwenda anamwamrisha mambo yaliyokuwa machafu, mambo ya uzinifu, waliyadhu billah.